Hivyo vinyamanyama viepe kavu, kanyandisha mke wako. Vinyamanyama viepe kavu, kanyandisha mke iye. Nimekula kwako, nimekula kwako, mi ona nimekula kwako,
Yaliyopita kwenye Imekula Kwako.
Ah, umekula tuko tumeweza kula.
Ah, bro, siwazo bana. Mimi nishakula.
Ah, sawa umekula huko lakini hujala kwangu ndugu yangu.
Mimi nishakula kwako bro.
Ah, lakini umekula kwingine hujala kwangu aisee.
Nishakula kwako. Sema ah bana poa.
Hapana bana. Haya, karibu bana.
Nishakula kwako.
Eh. Umeshakula kwangu. Hivi jamaa, ni mweu.
nimekula kwako, nimekula kwako,
Sasa hivi tena hapa nimetoroka nyumbani. Sasa tena sijui kwa kwa mkate. Kwa nimetoroka. Sasa niende kwa shoga yangu nikamtembelea japo mara moja.
Hebu acha basi lako, umeshaanza wewe.
Sasa kama nimeshaanza, mimi nakwambia ukweli eti ujue. Eh, huo ndio ukweli. Hapa nimetoroka tu mara moja. Kwa akijua nyumbani sipo, msala huo.
Shoga yangu. Yaani umenigaa kabisa shoga yangu.
Mimi sijakugaya na ndio maana nimekuja kukusalimia.
Kweli.
Kweli. Hem, chapo kwanza nikwambie kitu. Maana sio kwamba nimeshaanza.
Umeshaanza mambo yako wewe.
Shoga yangu. Wahenga walishasema mficha malazi mauti humuumbua.
Unamaanisha nini rafiki yangu kuongea hivyo?
Yaani nikwambie kitu, nyumbani kwangu mimi nina shida.
Una shida?
Ndiyo. Shida ni shemeji yako. Shemeji yako amebadilika sana. Yaani amekuwa ni mtu ambaye simuelewi elewi. Unajua simuelewi? Nikienda kisimani ananifuata. Nikienda soko ananifuatilia nyuma nyuma. Sasa mimi nifanyeje? Amekuwa na ule wivu wa kupita kiasi. Hata sielewi nifanye nini shoga yangu.
Shoga yangu nao ni makubwa. Kisimani afate. Sokoni afate.
Ndiyo.
Kaka rafiki yangu pole. Tena pole kabisa, maana hizo ni shida. Lakini unajua nini? Rafiki yangu, naomba uvumilie tu. Maana ndio maisha yenyewe kwenye ndoa. Sawa rafiki yangu? Wanakuambia kwenye ndoa ni kuvumiliana. Kwa kuwa na ule moyo wa subira ndugu yangu. Ipo siku yeye mwenyewe atabadilika. Sawa dada?
Sidhani kama atabadilika rafiki yangu. Mimi nimechoka. Kumbuka mwanamke halindwi. Mwanamke ana uwezo kufanya chochote kile hata kama mume wake yupo. Mimi ni mwanamke. Naweza kufanya chochote kile na yeye akiwepo. Lakini kwa haya anayonifanyia kwa kweli amezidi.
Lakini shoga yangu nikwambie, mvumilie tu. Ipo siku yeye mwenyewe atajitambua na atatambua mwenyewe makosa yake yote anayoyafanya, atabadilika. Wewe ni mfano kwangu. Lakini si nilivumilia. Leo yako wapi? Yeye mwenyewe kajifunza, kajitambua. Sema tunaishi vizuri kwa mvumilivu dadangu. Vumilia kwenye ndoa ndugu yangu ni kuvumilia. Sasa ukisema kwamba umechoka umechoka umechoka, tungekuwa tunachoka wote ndugu yangu. Tungekuwa tunachoka wote. Wewe mambo anakufanyia wewe. Ni kama zaliwa tumbo moja.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo wacha basi niende sokoni nikahemee. Sio tena muda wa kupika huu.
Sasa shoga yangu, naomba uelewe nilivyokuambia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, wewe nenda zako sana na zako sokoni na pesa zangu huko.
Nimekula kwako, nimekula kwako, mi.
Nione huruma mama, unifute machozi. Kumbe una kasheshe, kasheshe, una kasheshe, yeah. Una kasheshe, kasheshe, una kasheshe, we una kasheshe, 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 una kasheshe, yeah.
Kapatia shepu sura kasoro tabia, ona unaning'ong'a tena unanisonya be, umenigeuza mindondocha ye, kucha kuto unanitesa ye, ama kisa kukupenda sema ama sina bahati, sio kwamba siwaoni, minawaona tena sana tu, tena wazuri zaidi yako, minawaona wana maana tu, na sio kwamba siwezi, minaweza tena sana tu, minatunza hadhi yako, unaniona sina maana we. Si ulisema unataka visimu vijinzi na wewe uvalie, na nikasema nkipata mapesa ntakupa ukanunue. Si unajua liyangwa maseke maseke maseke, kula yangwa mashuti mashuti. Mchana jua ni langu, usiku mvua ni yangu, napambana nkutunze la bado mwanamke we, yeah. Huenda sio fungu langu nilopewa na Karima, kucha kutwa minalia, nalilia pendo langu, nione huruma mama, unifute machozi. Kumbe una kasheshe, kasheshe, una kasheshe. We una kasheshe.
Halo, hata wasanii wale wakubwa wanasemaje? Hata wazee wa zamani walishasemaga kazi na dawa.
Kazi na dawa.
Kazi na dawa mzee.
My name is Mona Wood.
Yajayo kwenye Imekula Kwako.
Huyu simu wela, mbona siwaelewi?
Nafurahi kusikia hivyo. Yaani sasa hivi nusu ya moyo wako upo kwangu.
Ndio.
Kwa sasa hivi ruksa kufanya chochote.
Hii ruksa kufanya chochote kile muda wote. Kwa nitaji nitafute. Kumbe ni wewe. Mimi kaa hapa na nyanyoso pale nafanya vitu vya kijinga, au umekaa hapo unaniangalia, si ndio?
Salama. Samahani. Niazime simu yako kidogo.
Simu yangu?
Eh.
Yaani?
Dakika moja tu natumia.
Nimekula kwako, nimekula kwako,